Irene Uwoya, kama utaona clip hii hapa, ulisema nataka mwanaume mwenye sura mbaya, mweusi. Nasikia dada yake huyo, mama kile kifulani, anamtaja jina, kinaongea na mme wake, akakata simu, nitakupigia, niko tayari Irene Uwoya kuuza figo yangu moja nipate pesa nikuoe wewe Uwoya.
Yes. Eh, bwana.
Oya, nimejitokeza hapa Mpalianda Mjeshi Kasoro Gwanda, nusu mtu nusu mzimu, sura mbaya hii hapa unaiona mbele.
Hivi umeoa?
Kuhusu kuoa
Au labda una mpenzi?
bado bado, lakini ndoto zangu zikikaa vizuri, ndoto zangu kuna watu, kuna mtu naweza nikamuoa endapo ndoto zangu zitakaa vizuri.
Mpenzi.
Ila
Na kumbe kwenye mahusiano upo.
mahusiano bado.
Mahusiano bado.
Ila kuna mtu nimemfuatafuata messenger akaniambia nipate kwanza hela.
Ah, ujipate kwanza.
Naogopa kumtaja, ila lengo langu kwa jinsi ninavyompenda na niko tayari kuuza figo.
Hey!
Hii ni muoe.
Upo tayari kuuza figo?
Niko tayari kuuza figo.
I say kweli mapenzi jamani, tunasema anaga mwenyewe. Hata mtu na nusu mzimu mtabiri. Naye pia ame fall in love mpaka yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuuza figo kwa ajili ya mtu ambaye anampenda by the way. Hivi ukiangalia muonekano wako umekuwa na changamoto kiasi gani? Sasa ni kwa wanawake ambao unakuwa unawafuata au tena unakuwa unakuogopa jinsi ulivyo.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu binafsi nilisikia taarifa kwamba kuna msanii mkubwa anaitwa Uwoya, si ni kweli si uongo sijui.
Irene Uwoya. Yeah.
Anahitaji mwanaume ambaye ana sura mbaya. Nikajitokeza mweusi, nikajitokeza nikamtumia hadi messenger, hata kutaka nikuonyesha na kuonesha.
Na mwanaume mweusi nilisikia. Yeah, ndio. Ndio.
Lakini sijaona akinijibu chochote kile. Ila zaidi tu nimesikia taarifa za juu juu kwamba nitafute hela.
Nitafutia.
Nikishapata hela yuko tayari kuolewa na mimi. Kwa sababu nampenda sana Uwoya.
Ndio.
Niko tayari yani. Mimi binafsi nampenda sana Irene Uwoya. Irene Uwoya, kama utaona clip hii hapa, ulisema nataka mwanaume mwenye sura mbaya, mweusi. Oya, nimejitokeza hapa Mpalianda Mjeshi Kasoro Gwanda, nusu mtu nusu mzimu, sura mbaya hii hapa unaiona mbele ya sura hii hapa, mweusi kabisa.
Mtu mweusi.
Oya, niko tayari Irene Uwoya kwa chochote kile, kwa mahali yoyote, na nimekufuata DM Messenger.
Na DM zako hajajibu.
Irene Uwoya hujanijibu kabisa, ila mimi nakupenda sana, siwezi kulia, mimi ni bali, mimi ni mjeshi Kasoro Gwanda.
Shout out, shout out, shout out, shout out.
Niko tayari Uwoya, ukiona clip hii nihurumie, nakupenda sana Uwoya. Oya, nasikia wewe ni mama mchungaji Uwoya, mimi niko tayari kuwa baba mchungaji. Wewe mama mchungaji, mimi baba mchungaji Uwoya, nakupenda sana. Na Watanzania wenzangu, kama kuna sehemu watu wananunua figo, mnielekeze niuze figo ili mradi nimuoe Uwoya, kama kiasi cha mali nitakuwa sijatimiza.
I say.
Mpalianda nimeongea, nampenda sana Uwoya.
I say.
Uwoya nampenda sana Uwoya.
Sana.
Messenger Uwoya hujanijibu Uwoya, lakini nakupenda sana Uwoya. Sura mbaya hii hapa, Jeshi Kasoro Gwanda, mweusi kabisa, nguvu hii hapa ipo, nakula kilo 1.5 Uwoya, takutunza, takulinda, Uwoya utaenjoy sana, takuwa bwege kwako Uwoya.
Sura. Sura ya kazi. Eh bwana, eh bwana.
Huu jeshi utakuwa wa nje kwako, utakuwa bwege Uwoya, nakupenda mno.
Eh bwana, eh. Da, pole sana.
Nuwe razi Uwoya.
Pole sana, pole sana. Na nafikiri kupitia hii video itamfikia by the way, lakini pia hata katika mitandao yetu ya kijamii tutamtagi hiki kipande aweze kukiona kwa jinsi ulivyoweza kushare feelings na kuweza kuonyesha kwamba unampenda kwa namna moja ama nyingine. Na kwa hiyo wakati umemDM Uwoya, umemtumia message za kumueleza kwamba unampenda na yeye alitangaza kwamba anahitaji mwanaume mwenye sifa 1 2 3, na wewe pengine hizo sifa unazo. Katika hiyo DM uliona kwamba ameziangalia au hajafungua kabisa?
Alifungua.
Alifungua.
Alifungua. Na kuna mtu mmoja na mimi ni mtu wake wa karibu alinitafuta akasema, Uwoya amesema uache usumbufu, ila kama unamtaka kweli tafuta hela, ukipata hela utamuoa.
Alikutafuta wewe pia. Fresh. Okay. Na wewe upo tayari kuuza figo serious?
Niko tayari kuuza figo. Niko tayari kuuza figo yangu. Nina figo mbili, kila mwanadamu ana figo mbili.
Ndio, ndio.
Natoa moja kwa ajili ya Uwoya, nimuoe.
Okay.
Nampenda sana Uwoya.
Hey, sio kweli mapenzi yanalani dunia by the way, na jamaa mtu kazi anayeogopa mtaani ambaye ameingia katika majukumu ya kutafuta vijana ambao wanafanya uhalifu mtaani. So katika swala la mapenzi bwana, tunasema kwamba linaga mwenyewe. Jamaa amekaa down kwa Irene Uwoya, lakini pia yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuuza figo yake. So kama kuna wale masponsa ambao wanajua location za kuuza figo, basi jamaa mumpe direction, lakini pia baadaye tutakupa nafasi uweze kutoa namba zako, ili pengine kama kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye anajua hizo location na vitu kama hivyo akucheck ili muweze kufanya communication.
Sawa sawa, tashukuru sana.
Lakini pia mimi nikupe hongera na shout out kwa hiki ambacho umeweza kukionyesha kwamba kitu kimekutouch, yani zile hisia zimekuzidi za kumpenda bibi Irene Uwoya.
Sana.
Umesema kwamba utakuja kuwa baba mchungaji, wewe ni dini gani?
Naam. Mimi ni Muislamu.
Muislamu. Kwa upo ikitokea?
Lakini kwa Uwoya niko tayari kubadilisha dini kwa ajili ya Uwoya.
Yeah.
Na mtu asiniingilie juu ya hilo swala.
Sasa
Kwa sababu mapenzi ni hisia. Si hayatoki hapa. Nina hisia na Uwoya.
katika ni tunasema kwenye button of your heart.
Ndani ya moyo. Kabisa. Mtu asiniingilie juu ya hilo swala. Tafadhali mtu asiniingilie juu ya hilo swala.
Okay, ukiachana na kumpenda Irene Uwoya, kuna wanawake wote ambao labda ulikuwa ushawahi kuwapendaga kipindi cha nyuma, wao walikuwa wanalipokea vipi kwa huu muonekano wako ambao jinsi unayo, yani una tisha tisha fulani hivi?
Mtu akiniangalia hivi kama binti wengi sana wanahisi kama akikaa na mimi atakuwa kwenye manyanyaso makubwa sana, lakini mimi ni mtu ambaye nathamini sana mtu.
Ushawahi kudate? Hujawahi kabisa?
Ni changamoto.
Ah, kwa nini?
Naona tuache hapo.
Unaonekana kama una kitu kizito ambacho hutaki kuweza kukifungua. Nafikiri itakuwa ni wakati mzuri pia kuweza kutuambia kwamba kitu gani ambacho kimeweza kukukumba katika swala zima la mahusiano, au kuna kitu kizito ulipigwa?
Mahusiano ni mambo ambayo yameshaniumiza sana na nikaamua kublock juu ya swala ya kabisa.
Mapana. Oh, haya jamani. Bado watu kazi nao wanaumizwa, okay?
Sana sana. Mimi nikipenda huwa nakuwa kama bwege.
Na kama ulivyosema hapa kwa hili ni kwamba ukishampenda ujeshi ujeshi, ubabe, nguvu, sijui nini.
Oa hizi ni nje tu. Lakini napenda tu respect basi.
Lakini kwa mwanamke unatulia
Na mimi nikimpenda mwanamke yani ana enjoy sana.
sana.
Ila huwa watu wananitumiaga vibaya sana. Binafsi sijawahi kupendwa.
Hujawahi kupenda.
Sijawahi kupendwa ila
Wanakuja kwako for something au?
wanavyokuja kwangu ile hali ambayo mimi ya upendo naionyesha kwao inapelekea mimi kudharaulika kwao.
Yaani kwamba unakuwa unajishusha sana.
Sana sana sana, huwezi amini sana. Kwa hiyo mambo ambayo nimeshakumbana nayo ni mazito mno, ni mazito mno sana sana.
Okay. Tukiangalia katika chain, dadi kama wangapi?
Ni wawili tu.
Oh?
Wawili tu.
Yaani tuseme tangu ujana wako ile kujitambua, kujielewa mpaka hapa juu ulipofikia ni wawili tu peke yake.
Mimi nimeanza kabisa, mimi mpaka nafikisha umri wa miaka 25 sijawahi kukutana na mwanamke kabisa.
I see. Serious kabisa.
Serious, sijawahi, yani mpaka umri miaka 25 sijawahi.
25.
Mwanamke wangu wa kwanza mimi ndo huyo namuoa.
Na okay, kumbe ulioaga mara kwanza.
Nilioa nikiwa na umri wa miaka 25 ndo naanza. Yani sijui hata nafanya nini. Namuoa lakini sijui nafanya nini.
Ila wakati unaoa si ulikaa na wazee kidogo kukupa.
Na zile stories za mtaani na nini, lakini unajua
Ndio.
kuna jinsi ambavyo yani
Ule ugeni bado ulikuwa una stress.
sio rahisi. Afu basi tu mapenzi kwa kweli yani yanaumiza sana.
Ila ulifanikiwa kuzaa naye?
Nilizaa naye, lakini binafsi naweza kusema nimezaa naye kwa sababu ni mke wa ndoa, lakini mtoto yule mwanamke alienda kwao kutembea akiwa mimi najua hana mimba. Baada ya miezi 9 kupita nikaja kusikia amejifungua.
Okay.
Kwa sijajua huyu mtoto ni wa kwangu mimi ama sio wa kwangu, lakini kwa sheria ya dini za ndoa kwamba ni wa kwangu.
Okay.
Lakini mpaka leo hii mtoto ana miaka mingi tu, lakini sijawahi kumuona hata hivi.
Unawasiliana naye mwanao?
Kwao walifunga mazungumzo na mimi kuanzia wazazi wake na binti mwenyewe.
Du? Sasa kitu gani ambacho labda ulimfanyia mkeo mpaka ikapelekea mambo kama hayo kuweza kutokea, kuweza kufunga mawasiliano baina yako wewe na mtoto wako, damu yako kabisa, mpaka leo hujawahi kumuona tangu amezaliwa?
Tangu amezaliwa.
I see. Nini?
Yaani shida ilikuja kwamba yule mwanamke mimi na yeye tulipendana sana.
Okay.
La sijui kama ilikuwa na ananipenda, lakini sijui, lakini hakunionyesha ubaya wote ule. Ila shida ilikuja, alichelewa kupata ujauzito. Wazazi wakasumbua, ujauzito ulikuwa ukiingia unatoka, baadaye ikawa haupatikani tena.
Ndio.
Kwa Kwa wazazi wakasumbua kutaka niingie huku na huku huku na huku katika njia ambazo mimi binafsi nikiziangalia sio zenyewe.
Mm. Na ukaenda upande wa pili tofauti.
Mimi ni mjeshi kasoro gwanda, lakini siamini ushirikina.
Ndio. Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo walivyoona kama sizingatii, wakamwambia tunaomba aje atembee.
Mm. Aje aende nyumbani kwa wakwe, okay.
Ameenda kwao, amekaa. Wiki ya kwanza tunawasiliana vizuri tu.
Mm. Mm.
Wiki ya pili ilivyoanza kuingia, nikimpigia simu anachelewa kupokea, alafu nakuja kusikia anaongelea mbali.
Mm.
Nasikia yani alafu kama yuko polini polini kwa sababu aliitwa kijijini.
Anaongelea mbali yani na nyumbani, si ndio? Ah, okay.
Nasikia kama ndege ndege, mara mwisho simu ya mwisho kusikia nikagundua hapa kuna shida.
Mm.
Nasikia dada yake huyo, mama kile kifulani, anamtaja jina, kinaongea na mme wake.
Mm. Ese.
Akakata simu, nitakupigia. Akakata simu.
Hiyo ndio simu ya mwisho.
Hiyo ndo ya mwisho. Baada ya hapo baba yake nikimpigia simu, usiwe na wasiwasi, atakuja tu, mkeo atakuja tu, usiwe na wasiwasi, atakuja tu, atakuja tu. Siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda, miezi imeenda, mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, nikapata msiba wa baba yangu mkubwa
Mhm. Mm. Mm.
akafariki.
Ndio.
Nikapiga hesabu, mimi niko Dar es Salaam afu msiba ni mkoani, niende msibani?
Mm.
Sijakaa sawa, siku 7 mbele, baba yangu tena mkubwa akafariki.
Mm. Kwa ukapoteza baba wawili.
Mke wangu hajakanyaga nyumbani kwenye misiba hiyo,
Mm. Na mnatokea mkoa mmoja.
mkoa mmoja.
Na sehemu ambapo ilipokuwa hiyo misiba na anapokaa mkewe ilikuwa kuna umbali kiasi gani kwamba?
Ni sehemu ya kutembea kwa miguu kama masaa, yani kama dakika 30 kwao kabisa, kwao kabisa.
Ah, okay. Ah, kumbe home kabisa. Ah.
Siku ya 8 ikafika, baba yangu mzazi akafariki na yeye. Yani walifatana.
Du. Ese.
Walifatana, yani kinachoongea ni kitu ambacho kiliniumiza mno.
Ki
Msiba wa baba yangu pia hakuja.
hata kwenye matanga baada ya kuzika vile hakutokea kabisa.
Hakuja, ila baba yake, mama yake wanahudhuria. Msiba umeisha, nikaongea na wazee, mshenga, mzee wangu, naomba unisaidie kuongea na baba yake na huyo mke wangu, yani shida ni nini?
Mm. Okay.
Wakaenda kuzungumza, mzee akasema asiwe na wasiwasi, atakuja.
Mm.
Basi naomba basi kikao.
Mm.
Mzee akaniambia, mwanangu, tukiitisha kikao wanawake unawajua, anaweza kukuzushia jambo kubwa likakutia aibu na wewe tunaheshimika.
Huyo baba yako mzazi hapo no?
Baba mkwe, baba yangu alishafariki.
Baba mkwe. Ah, baba mkwe, okay? Sawa.
Nikasema sasa nifanyeje mzee? Akasema huyu binti kinachosumbua ana miaka mingi hajazaa na umekaa naye muda mrefu, kwa hiyo tunamfanyia matibabu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nakushauri utakwama kazi zako, safiri uende kazini, atakuja tu. Nikamwambia mshenga, mshenga unasemaje wewe swala la mzee? Akasema, akainama akaniambia, sina cha kuzungumza, ila wewe angalia, ila kama utaenda sawa, ila mbona wanakuzungusha?
Lakini katika hiyo miezi yote mpaka inatokea changamoto za wazazi wako kuweza kufariki, haukupata nafasi hata kuongea naye miezi yote miwili hiyo mkeo?
Hapo yani hapo siku ya msiba huo ulivyotokea, alinitumia message kwamba pole kwa msiba wa baba yangu.
Eh, ndio. Ni baba yako mzazi hakutuma.
Baba yangu wale wawili hakutuma hata message hata hii. Baba yangu mzazi alivyofariki ndo pole kwa msiba, hiyo tu nyepesi.
Si?
Nikasema asante. Kwa nikasafiri, maisha ni historia ndefu sana.
Mm. Ndio.
Lakini mwisho wa siku tu nikarudi huku mkoa Dar es Salaam, nimekaa naona wale wananipiga chenga, nikaamua tu kuacha.
Mm.
Yaani miezi inazidi kwenda, nikakata mawasiliano na mimi nikakata mawasiliano.
Na hata na mkeo tena ndo.
Mara nikipigia mara, oh, niache kwanza. Kwanza naomba talaka yangu, akaanza kunidai talaka. Yaani mengi yamepita, nikiasimulia ni mengi sana.
Okay.
Mwisho wa siku ndo nikawa nimetulia, miezi 9 ikapita, nikasikia amejifungua.
Ikawa ndo basi.
Yeye hajaniambia kama amejifungua.
Lakini uki approximate kwa alivyoondoka, ulivyoachana naye kipindi anaondoka, anasema anaenda nyumbani kutembea mpaka anajifungua. Ukihesabu yani miezi 9 ilikuwa imetimia au ilikuwa imevuka?
Miezi 9 ni 9 kabisa.
9 kabisa. Tangu alipoondoka kwako mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 9.
Yaani 9 kabisa. Kabisa, kwa sababu mwanzo mimba zilikuwa zinaharibika haribika afu zikaacha.
Ah, okay.
Kwa mpaka anaondoka mpaka alipojifungua ni miezi 9 kabisa.
Okay.
Miezi 9 kabisa imetosha.
Na talaka ulimpatia?
Kiukweli nilivyokuwa nampenda sikumpatia.
Kwa mpaka leo hii. Sababu zinahesabika kwamba ni bado mkeo.
Jina Jinsi kwa kifupi ni kwamba mimi binafsi najihesabu kama sina mke.
Una mke.
Kwa sababu yuko huko, mimi nipo huko.
Lakini talaka haukumpa
Talaka sijampa, kumwandikia kumkabidhi hapa sijamkabidhi.
mpaka leo. Hata ile ya kumtamkia kwenye message kwamba bwana nimekuacha.
Mawasiliano yalikata na yeye hajanita.
Sisi kwamba bwana ameolewa.
Nikisikia ameolewa nitasema sawa tu, ina jinsi, kwa sababu mimi binafsi nishanyosha mikono.
Okay, da. I say.
Nishanyosha mikono na babake hajaniambia chochote, binti yake si amezaa, hajazaa, naambiwa tu na watu na ni kweli nimeshuhudia, ni kweli amezaa. Sijamuona mtoto ila ni kweli nimeambiwa na watu ambao nawaamini sana.
Hata kwenye hii mitandao sasa hivi tunajua mitandao imekuwa. Sasa kumuona kwenye kwa kupostia WhatsApp, Facebook, mbona pengine mwanawe kupicha kuibia.
Amna. Mimi nahisi huyo atakuwa sio mwanangu, labda tu kwa sheria tu, labda ya kwamba ni ndoa, labda ni mwanangu kwa sheria, lakini naamini sina uhakika kama atakuwa ni mwanangu.
Kama yule ni mwanao.
Miezi ni ile, lakini kwa matukio sina uhakika kama ni mwanangu.
Okay. Umesema kwamba wanawake ambao walikuwa katika chini yako wanawake ni wawili. Baada ya huyo kuna mwingine ambaye ulikuwa ulimuoa au ulikuwa naye tu kwenye mahusiano?
Baada ya huyo nilikuwa naye tu kwenye mahusiano lakini ya bila kushiriki chochote kile.
Kwenye mahusiano. Naye akazingua.
Nimeenda enda naye ananiambia, yani vitu alivyoniambia ni kama vya maigizo hivi. Siwezi kuzaa na wewe. Yani yuko tayari kuolewa na mimi, ila hayuko tayari kuzaa na mimi. Anataka kwanza ndoto zake, na hata kwao niliulizia akasema ni kweli.
Ndio.
Ndoto zake anataka kwanza azae na Mchina, Mwarabu au Mzungu. Yani sio story, sio kwamba ni kufurahisha.
Aisee, kwanza leo nimepata vitu unique ambavyo unanisimulia, lakini pia hata ambavyo nimeviona kutoka kwako. Yaani sijawahi kukutana na huyo aina ya huyu mwanamke. Kweli kila mtu ana ndoto zake by the way.
Na kwao wanajua kwamba ni ndoto zake. Yani sio maigizo, ni kitu cha kweli.
Yaani ni kweli kwamba nataka kwanza azae na Mchina, Mzungu na Mwarabu.
Mchina, Mzungu au Mwarabu. Yani kama niko tayari. Na huyo nilivyompata nahisi mazingira niliyompata ndo alisipelekea akasema.
Alikuwa ni wakishua nini?
Sio wakishua, ila tu alikuwa na hamu sana ya kufika mbali katika ndoto zake.
Na alikuwa ni msomi pengine bwana.
Sio msomi.
Sio msomi. Hizo ndoto unajua zinakuwaga na wadada ambao tunasema wale maslay queen, wale wadada wa chuo nini ndio wanakuwaga na ndoto kama hizo.
Ila tu Kiingereza anajua. Yule sio msomi kabisa kabisa.
Ila Kiingereza nini anapiga fresh.
Anajua yeye. Anajua.
Na labda tangu umeachana naye ushakusikia kwamba bwana amezaa na mzungu ndoto yake imetimia.
Sijamfuatilia kwa sababu alisafiri kuelekea kwao ni Mwanza.
Kwao ni Mwanza, okay. Kwa kumalizia tunaona kwamba sasa hivi unajihusisha na kazi za sanaa ambazo tunaona kama tamthilia sasa hivi ya Nuru ambayo una play part pale. Imekuletea faida kiasi gani na kuweza kubadilisha maisha yako kwa kipindi hiki?
Nuru naweza nikasema bado haijanipa faida ya kipesa, ila inanipa nafasi tu ya kushiriki kazi zingine.
Okay.
Pesa ni hela tu ya kawaida sana, yani ambayo sio mafanikio. Ila mafanikio ni kwamba kuna vitu vikubwa nimevipata vya kazi zingine baada ya Nuru.
Connection. Kwa hiyo kuna baada ya Nuru tutarajia kwamba kuna kazi zingine zinakuja.
Nyingi sana.
Oh yeah.
Nyingi sana, nyingi.
Na Nagwa, uhusiano wenu upoje na Nagwa? Tunaona kuna clip yenu ambayo ilienda viral sana.
Na mimi na Nagwa tunafanya kazi. Tulifanya kazi ile filamu inaitwa Dunga Mawe. Ndio filamu yangu ya kwanza kufanya na Ngoma Nagwa. Baada ya muziki Dunga Mawe, basi tukafanya movie Dunga Mawe.
Ah, Dunga Mawe Kontawa.
Ya Kontawa.
Ah, kumbe upo mle.
Dunga Mawe filamu ile ndio nipo. Ila kwenye muziki sipo, ila kwenye filamu Dunga Mawe nimecheza mwanzo mwisho Dunga Mawe.
Ah, filamu, okay. Ah, okay.
Baada ya hapo tukafanya zingine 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 zingine.
Okay, asante sana. Asante sana kwa time yako ambayo tumeweza kupiga mastori mengi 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 zaidi, issue za familia, masuala ya kutabiri na mambo mengine. Hii hapa ni Binti Kigoma TV, make sure unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe pale mjini YouTube, lakini pia tunapatikana Instagram Binti Kigoma, bila kusahau mtandao wa Facebook pamoja na TikTok. Jina lako kidogo na majina mengi.
Sawa. Jina langu bwana.
Tuanza kujitambulisha jina lako la kwanza, la pili mpaka la tatu, aka zote, afu baadaye unaambia watu wasahau subscribe hapo.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Mimi jina langu kabisa la kazi, jina langu ambalo najulikana ni Mpalianda.
Mpalianda.
Mpalianda, mjeshi kasoro gwanda, nusu mtu nusu mzimu.
Okay.
Kwa hiyo nipo hapa kwa Binti Kigoma. Fuatilia Binti Kigoma. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi mitandao yangu yote ya kijamii Mpalianda.
Mpalianda. Yupo pale mjini kwenye social network.
Yes.
By the way, bye bye, tukutane tena next time.